Vijana wa kike kwa wa kiume, vijana ambao mnasoma chuo, lakini na wazazi ambao nyinyi ni wazazi wa vijana ambao wanasoma chuo. Jamani, ipo hivi, ukweli ndivyo ilivyo duniani. Hamuwezi mkasoma wote watu 1,000 na wote 1,000 mkapata ajira mpa, ni kitu ambacho hakipo, hakipo. Umemaliza chuo, angalia shughuli ya kufanya. Wewe umemaliza chuo, una degree, una diploma, hayo si makaratasi tu. Sasa unapoilaumu serikali, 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 sasa ikusaidie nini? Ifanye nini? Kwenye mahospitali wako madaktari, manesi wamejaa, shuleni walimu wapo, sijui sekta gani wako watu. Sasa wanataka waweke wapi wakuweke wewe? Wawaweke wapi wakuweke wewe? Sasa Afrika yetu ndo ilivyo na hali yetu ndo hiyo hiyo. Sasa unafanyaje sasa? Unafanyaje? Maana akili zetu kama Afrika ndo zishaishia hapo. Kusema kubuni njia za ajira nina hatuna kama Waafrika. Umemaliza chuo, angalia shughuli ya kufanya. Shughuli ni nyingi tu ndugu zangu. Unajua, unapoweka serikali kwenye kichwa utashindwa kufocus kwenye maendeleo. Kuna maswali unatakiwa ujiulize kabla hujaanza kuilaumu serikali. Kuna wasomi wangapi ni matajiri duniani? Kuna wasomi, kuna wasiosoma matajiri wangapi duniani? Hebu piga hesabu afu linganisha, afu uanze kuilaumu serikali. Unailaumu nini sasa? Kipaji ndo kila kitu. Umemaliza chuo, vyeti umepeleka nyumbani, angalia shughuli ya kufanya. Angalia shughuli ya kufanya. Mbona shughuli zipo nyingi tu vijana jamani. Unajua ni yani mimi nashangaga watu wanalalamika sana, ajira, ajira, serikali, serikali. Yani mimi nashangaga sana kweli yani, eh? Kwani serikali inaweza ikaajiri watu wote, yani wote serikali mpwa? Ah, jamani, kuna vitu vingine lazima tusaidiane. Kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tubebane. Una macho, una mdomo, una mikono, una miguu, Mungu amekupa akili. Kweli bado nalalamika serikali, serikali kweli kijana. Aise, yani kweli sio siri. Ah! Na nyinyi wazazi ambao mnapendaga kulazimisha sana watoto wenu wanasoma, soma mwanangu uje unisaidie, soma mwanangu uje unisaidie. Yani unamjaza mtoto maneno ya kwamba we soma tu, ukimaliza ajira zipo, ajira zipo. Badala umfundishe mtoto wako kwamba mwanangu soma, unapomaliza kusoma na unapokuwa kwenye chuo kusoma, angalia vitu vingine vya kujifunza, ili unapomaliza chuo unaweza ukaajiriwa, aidha usiajiriwe, unavifanya. Lakini nyinyi wazazi, nyinyi mnaolazimishaga tu watoto soma, ajira zipo, soma, ajira zipo. Kwani watu wote wanaweza wakaajiriwa? Watu wote wanaweza wakaajiriwa sawa? Nyinyi wazazi ndo na nyinyi mnawapotoshaga watoto. Unatakiwa mjengee mwanao ajue kwamba anapokwenda shule kusoma, namba moja anakwenda kuongeza maarifa, ili atakapomaliza ajue jinsi gani ya kupambana na maisha. Sasa unapomlazimisha mtoto wako soma, kazi hana, mavyeti ameweka ndani, unasema mwanangu hajapata kazi, mwanangu hajapata kazi, wakati ana mikono. Biashara zio chungu nzima, idea biashara ipo. Na sasa hivi kwenye teknolojia ya sayansi hii, masimu, mitandao, biashara. Hebu wazazi acheni hizo bana, wewe acheni kuwapotosha watoto bana. Mjenge mtoto wako mapema ili ajue kujitegemea. Unailaumu serikali, unailaumu nini sasa? Aya, unailaumu nini? Na ukisha ilaumu unafaidika nini kama mzazi? Unafaidika nini? Tuacheni mambo mengine. Kwani watu ambao kusoma hata darasa la kwanza, kwani hawafanyi maisha? Au hawana maisha? Hawana kazi? Mbona wanafanya, wanaishi? Na ndio wanaoilisha serikali za kidunia sasa hivi, wale ambao hawajasoma.
Wazazi badilikeni, fundisheni watoto wenu kujua kujitafuta, sio kuajiriwa tu.